Guys, welcome back to our YouTube channel. Guys, mambo yamechemka upande wa Nandi County.
Akakaa kwa ile selection panel. Ile majina ambayo rais amepelekea.
Kumbuka kikosi cha William Samoei Arap Ruto kikiongozwa Farouk Kibet, Kimani Ichung'wah, Sylvanus Osoro and Aaron Cheruiyot wanaatenda church service in Nandi County. And pale guys, mambo ya majamaa imekuwa ni kuattack Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i. And guys, kwa hii speech ya Fred Matiang'i, nataka usikize iwapo Fred Matiang'i tangia aanze campaign. Fred Matiang'i amezungumza mara mbili tangia ingie hapa nchini Kenya, amezungumza only 2 times. But now na hajaweza kutamka neno William Ruto. Unaona watu wangu, hajaweza kutamka neno William Ruto. But now ukweli wa mambo ni kwamba William Ruto's close allies wanaendelea kuattack Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua. Why? Because Fred Matiang'i amejoin Rigathi Gachagua and Rigathi Gachagua is the only way to take William Samoei Arap Ruto home in 2027. Because hiyo ndio kitu Rigathi Gachagua ana focus, ku make sure wanafanana na William Ruto because ali muimpeach. Unaona watu wangu? And today unajua watu wa Nandi pia washa realize ya kwamba William Ruto anaenda nyumbani, so the best person tunaenda kufocus ama kuwekanisha akili yetu pale ni Fred Matiang'i. So that's why unaona kwa hii video Kimani Ichung'wah na hiyo timu yake nyingine wamejam completely. Unaona watu wangu? So kumechemuka completely na mambo sio mazuri upande wa Nandi. Unaona watu wangu? So guys, ensure ume like video ili kuonyesha kwamba una support hii channel, na nasema thanks for your support kuendelea kusupport hii channel. So guys, ensure una subscribe pia kama ni mara yako ya kwanza kutizama hii video, ensure unajiunga na sisi kwa kubonyeza alama subscription hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, nilikwambia kwamba slogan hapa nchini Kenya, Ruto must go. Wherever William Ruto ata step, lazima ataambiwa Ruto must go. Unaona watu wangu? So kumeharibika, and kabla usikize mambo jinsi ambayo wamemchemkia hawa majamaa pale wakati ambapo walikuwa wanamalizia malizia mkutano wao, walifukuzwa kama maumbwa pale upande wa Nandi. Unaona watu wangu kwamba hatutaki story zenu. I want you just to listen to Fred Matiang'i's speech na uniambie kama amejaribu kuattack Uhuru, William Ruto I mean.
Our ambitions or find a way of working with each other. It is worth it and we will do it so that we move our country forward. Na nyinyi wenyewe pia tafadhali wananchi, tukianza kuzungumza vile tunazungumza, msiingiwe na hizi porojo za huku kuambiwa, oh, huyu ameenda hivi, huyu anafanya hivi namna hii. Tuko tayari. Kazi ya kuongoza nchi na kazi ya kuendesha nchi sio kazi ngumu. Watu wengine walikuwa wananiuliza eti wewe tunataka urudi kwa public life, are you serious? Nikasema there is no time in my life I've never been serious. Because wakati nilikuwa Minister for Education, mimi kazi sio shida kwangu, na kwanza kazi ikitajwa mimi nachangamka sana. Nilikuwa hapa nafungua container ya mtihani saa 9 usiku. Napiga shule 15 hapa, naanzia Muthurwa kule, Bishop Gatimu Ngandu Girls, naenda kumalizia pande ile ya Nyeri huko juu. And I was all over the place. The following day I would be in Kambi ya Moto, opening containers at 3 a.m. in the morning, kupigana na wakora wa kusumbua watoto wetu kwa shule. Sasa mimi niko tayari kupigana na watu kama hao, ndio kazi yangu. Mimi niko tayari. Na imejua hiyo kazi, nyinyi wananchi ndio mnatoa hiyo kazi. Nyinyi ndio mko na kadi ya kura, nyinyi ndio mko na kipande, nyinyi ndio mtaamuka asubuhi muamue ni nani mnapea hiyo kazi. Sisi wakati ukifika, ninawaahidi mkitupea hiyo kazi, mtaona vile nchi itaenda. Because we need to clean our country, we need to restore the faith of government so that people can trust the government again. That serikali ikikwambia kitu, kiongozi wa serikali akikwambia kitu, you can go to sleep and trust what they are telling you. Sio eti mnaambiwa hii tunacheza na wananchi vile tunacheza hivi. Ya mwisho, wananchi nataka kuwaomba hivi. Na mimi namshukuru Deputy President Rigathi Gachagua na Mama Dorcas kwa kutualika. This is very important to me. Wananchi, when there is a problem in a country like we have now, challenges of various kinds, you will be tempted very easily. Kwanza sasa, with the frustrations we have, disappointments, Unfulfilled promises. Hata viongozi wengine wanaweza kuanza sasa kutugawanya sisi wenyewe, tuanze kupigana. Hii maneno mnasikia tunaambiwa 841 versus I don't know what, hiyo yote ni style ya kufanya sisi tuanze kupigana, tusahau shida zetu, badala ya kutumia wakati wetu kutafuta suluhisho kwa hayo maneno yote, tuanze sasa kupigana sisi wenyewe. Watu wanapiga nduru hapa Nyeri wako na shida, kule Nyamira wako na shida, kule Taita Taveta wako na shida, kule Kakamega wako na shida. Sasa ukabila unatusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that tusaidia nini? Sisi sote tuko na shida. Basi tunatafuta namna ya kutafuta suluhisho so that our musipoteze imani. Don't lose hope in our country. What we are going through is a momentary situation, and let us not be tempted to turn against each other. Mungu atatubariki. We have had some challenges before, but we always rise again. This country is built on resilience. Wakenya ni watu wa kufanya bidii. Wakenya ni watu wanajua vile tunataka kwenda mbele. Don't lose hope. Tukae pamoja, tushikane na hawa ndugu zetu hapa na dada, tushikane pamoja. Mungu atatusaidia, tutavuka hiyo daraja, na tukivuka hiyo daraja tutaenda mbele. We will fix our challenges. Hizi zote tutatengeneza so that we fix our education system properly, so that watu wawe na imani kwa elimu yetu. We fix our systems, hata kama hii ni mambo ya afya, we will find solutions to our challenges together, so that huu muda kidogo tuko na shida hapa na pale, let us not turn against each other. Hii vile tunaambiwa hii maneno ni kabila hii, ni hawa ndio wanataka kuleta shida, ni kabila hii inataka kuleta shida. Hakuna kabila inataka kuleta shida dunia hii. Makabila ni mawili, wale sisi ambao tunataka maendeleo kwenda mbele, na kabila ingine ya wale ambao hawataki maendeleo wanatusumbua. Na mimi nafikiri sisi sote tuko kwa kabila moja ile ambayo inataka tuendelee mbele vizuri, ama namna gani? Mungu na awabariki wananchi, and God bless you.
Yes, huyo ni Fred Matiang'i. And don't forget, hii kikosi cha William Samoei Arap Ruto kinajaribu kuattack Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i without knowing that Fred Matiang'i hajajaribu even a single day kuattack William Samoei Arap Ruto.
Na unaona wale wanaoshtumu huyu chairman mpya ambaye ameteuliwa IEBC na commissioners wenye wameteuliwa ni wale wale ambao wamekosa imani na nchi yetu na wamekosa sera za kuwauzia Wakenya. Ukiwauliza ajenda yao kwa siasa, ndio huo hao unasikia wakikwambia Ruto must go. Sasa mimi wanashindwa, huyu Ruto must go, kwanza anaenda wapi? Mara nasikia wakimwambia 2027 nyumbani. Mimi huwa naona kila siku rais akimaliza kazi anaenda kwake nyumbani, haendi kwao. Kweli si kweli? Mara wanamwambia wewe one term. Rais William Ruto amekuwa kwa siasa miaka 30, kila miaka 5 anaambiwa one term na anaendelea tu sababu ako na imani na Mungu na Wakenya. Nyinyi mko na imani na yeye? Mimi nataka niwaambie huko kwetu sisi tuko na imani na William Ruto. Na hatuko na imani na William Ruto sababu ni wa hapa Bonde la Ufa. Tuko na imani na yeye sababu ako na mpango wa kazi na sera za kusongesha Kenya mbele, na tumeona zikifanya kazi. Ndio maana tunauliza wale wengine ambao ukiwauliza sera yao wanakuambia Ruto must go. Ukiwauliza sera ya pili ama ajenda yenu ya pili ni nini, wanakuambia Ruto anaitwa Kasongo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais aliwaambia mnibandike majina gani, mimi sita sita kusongesha Kenya mbele. Mumewaona sasa wameanza kuungana mambo ya ukabila. Sababu mwaka wa 2022, 2022, wakati Rais William Ruto alituongoza, tukasema siasa ya 2022 ndio itakomesha siasa za ukabila, siasa za uchochezi wa watu wa sehemu hii dhidi ya watu wa sehemu ile ingine, siasa za kutokuwa na sera. Wale hawakuwa na imani kama wale walimu wa sheria kwa Biblia walituambia ngoja mtaona tuko na system.
Tuko na deep state. Tutaunganisha kabila hii na kabila ile, tufanye siasa ya ukabila na tutawashinda. Na sisi tuliokuwa na imani tukawaambia siasa itakuwa ni siasa ya sera, na tukauza sera zetu, na ndio Mwenyezi Mungu akasimama na sisi. Hata sasa niko na imani Bishop, vile umetuhubiria, mwaka wa 2027 Wakenya wamekomesha siasa ya ukabila, siasa za uchochezi, siasa za kuuza chuki. Sababu wale nikiwasikiza, jambo ambalo wanauza ni chuki, chuki dhidi ya rais, chuki dhidi ya kabila hii na ile ingine, siasa ya uchochezi, siasa ya ukabila. Hiyo siasa mimi naamini tuliacha nyuma 2022, na niko na imani kama Wakenya wengine walio na imani ya kuwa siasa za uchochezi, siasa za ukabila, siasa za migawanyiko, siasa za chuki, hatutarudi nyuma kwa hizo siasa. Tutaendesha siasa za sera, siasa za maendeleo. Nandi, mnasema tuendelee na hiyo siasa ya maendeleo, tuachane na siasa ya chuki? Na ndio maana sisi tumesema tutaendelea kuungana na hata na makanisa tuhubiri hivyo. Bishop Serem ametuhubiria zile sera ambazo zinasaidia maisha ya mwananchi, iwe ni mambo ya masoko, iwe ni mambo ya ujenzi wa barabara TVET, iwe ni mambo ya kusajili watu kwa SHA ama Taifa Care. Tusaidiane kanisa na sisi viongozi, ili tusaidie Wakenya kujiondoa kwa shida ambazo tumekuwa tukiishi nazo. Kwa hivyo Bishop, mimi sitaki kusema mengi zaidi ya hayo. Tumekuja sababu ya kanisa na tumeshukuru hasa kwa neno lako Bishop, na tutaendelea kujumuika nanyi na kusaidiana na kanisa.
Otepse ng'weny. Kararan anan makararan? Akot chito nikoamdoi nikoker ole matinye uwezo nebo karit. Komwoe Biblia kele cham chitab kokwet kuichomegei anan une? So sinyitien betut age ara kakibwa ili tuweze kuchangia kanisa. Jambo la kwanza ni kwamba wale watu ambaye mambo yao ni kupinga serikali kila wakati, sisi tunataka kuuliza, tunataka IEBC kama jana. Hii maneno ya IEBC ambaye rais ameweka kidole, sisi tunataka kusema kwamba wabunge mpitishe hii maneno ya IEBC ili tuwe na IEBC. Kuna constituencies ambazo hawana representative. Kuna watu ya upinzani ambaye wanapinga kila jambo. Wakilala wanatuambia manifesto yao kubwa, Ruto must go. Sasa mimi nauliza, Ruto must go wapi? Ruto must go wapi? Wakiamuka kwa usingizi, engine zao zikikosa kazi, wanasema Ruto must. Sasa hii watu si tuseme shetani ashindwe. IEBC inawekwa ya kusaidia Wakenya ili uchaguzi ifanywe. Wanasema Ruto must. Sasa sisi tunauliza kwa kanisa, hii watu si wanahitaji maombi? Na mimi naona mahali maombi itahitaji kwa haraka ni hapa Nandi Hills. Na wakiomba hii watu wataokoka haraka sana. Kimache kalyet eng Kenya. Kumanyone kalyet keuse chito age. Imukoksei? Amelen torire chun. Ameche amwochi bunik cho terter cho mi gaa oli. Alechi oripkei. Makiyoni koborie bunik eng olin, kemeche keborie eng olep gaa. Imukoksei? Ata biik chesochin president nebo Kenya kotestai kwai tuguk chemiach. Kimeche makemoche kotekeku busy eng Nairobi. Kimeche nyeketebi ak biikchok ak ketech tuguk chekororon eng olep gaa. Wakati Mheshimiwa Rais na kina Ichung'wah wanaweka fertilizer bei ya chini, tunafurahia mahindi. Kuna wale wanasema Ruto must go. Kuna wale rais akileta TVET hapa Nandi Hills anasema Ruto must. Sasa hii agenda yao ni agenda ya kwenda anywhere kweli? Hii watu ni wageni. Koroito ni kokione eng bunge oin eng yo, ko chito nelel anan chito nekingen. Tos mongen biikab Nandi chichotok? Komakiyoni.
Kimeche kesochi president nebo Kenya asikwo tai boisiet. Kingonyo konyorwo chorwaninyo Arap Kitur, Kitur ameche amwa. Kitur ko chito nemie nikinyokolechon kinyekeyai ng'alekab kanisa. Kenoe chito gaa kele mite anan mami, mite Arap Kitur anan mami. Ngiro karabake nebo Arap Kitur nekararan. Arap Kitur kokotoi kopangan barabaresiek nakamwa kong'ete Maki konyo yu. Ng'alekab beek kiamwochi alechi kapkirwok nekararan makiworiri sasa ba mureno. Kibendi kot kebor toek kuyo kakebwa rani. Kakebwa sikosob gaa akosobei, sobe kanisosiekab koroni. Sobe anan masobei. Ko kameche kityo amwa ale matinye ng'al abaibai ngakur toechu orobokchi. Kobwa nyokotoret koon sinetab kanisa niyomach kotebi setani asikeiste setani sikomieit. Biikab Nandi ameche amwa ale atinye toek mi toek chechang kingekonon nafas nyoek tongwong komaker ale chang kanisosiek, kiaker ale mie keyai sikomiakitu mugulelwogikab biik. Unot anan maunot? Saa ingine itepche eng yo ilen mesokwak ne aakse ra tuguk chemiach chebo Jehova. Faulenen ra kanisetab Jehova eng kainetab Jehova. Kisire ra setani kot kesir akondoi Arap Ruto kot kotar kenyisiek 10 eng kainetab Jesu. Ata biik chetinye kayanet. So ngakur netai konyeu kong'alal kokona tuguk. Ameche ataune mwenyewe. Kaibwok akwek biikab kanisa milionit 1. Unot anan maunot? Namba nebo 2, ngiro Kitur, bwa chekuk, kaing'alal, ameche nguno ibu tuguk.